Majonzi, naona leo umekuja kulishuhudia biriani la leo. Hivi biriani la leo unaliona lilikuwaje yani?
Biliani ni tamu na timu zote unazoziona, mashabiki wote unaowaona huwa wanapenda hii, kwa sababu wakati mpira unachezwa tukakaa, mchezaji wetu anatoka, John Bocco alikuwa anatolewa, huwezi amini hakutoka huku, ametoka kule ili kuwapisha biriani iendelee. Lakini wangekuwa wenzetu mgongo wazi, ungemuona mchezaji anatoka huku kama kavunjika ananyata. Yaani leo tulivyokuwa tunacheza mpira, hao wapinzani ndio walikuwa wanajiangusha na sio Simba. Simba ilikuwa inataka isambaze sana biriani. Kwa hiyo biriani hii sie tutaendelea sana. Hawa jamaa wamekuja leo, wamekuja na nguvu kubwa wakijua watapasua, lakini kama wameingia mtumbo wa kibwengo umewatafuna.
Watu wengi wanamtaka Kagere acheze na amecheza, amefunga. Je, we unaona Kagere anacheza bora acheze Kagere, Mugalu tumepigwa au unasemaje?
Wanamtaka watu au wanamtaka kocha au wakala wake ndo anataka acheze? Maana haya maneno nayasikiaga kwa wakala wake. Sasa ikiwa kila mtu anataka mtu acheze, na ajibu afanyaje? Dilunga afanyaje? Ndemla afanyaje? Muzamiru aombe nini? Ina maana hii Simba kubwa, kila mtu itafikia wakati atacheza. Jitihada yake ndo inayomfanya acheze. Kama Kagere anatakiwa acheze, basi mazoezini afanye vizuri na akipangwa kwenye mechi afanye vizuri. Leo kapangwa kidogo, katuonyesha, lakini katuonyesha je, wale wachezaji walikuwa washa misuli isha tight. Sasa huenda akawa na uwazi ule. Kwa hiyo ili atuonyeshe hivyo. Umemwona John Bocco. John Bocco unamuona toka amepona amerudi yuko on fire. Ina maana mashabiki kama hawa ukimwambia mtu John Bocco tumwache nje hawawezi kukubali. John Bocco lazima acheze kwa sababu anatufanyia vitu vizuri. John Bocco akikosa goli, akipata nafasi 4, 3 anakuweka au 2. Huu ndo ukubwa wa striker tunawataka kama wale. Ina maana ile nafasi ya kwanza
Unadhani mnyama atakuwa na asilimia ngapi za kutetea ubingwa ikizingatiwa kuwa Simba na Azam bado pia hapo katika kombe hili? I mean Yanga na Azam.
99% itakuwa maajabu ya mpira kama Simba achukui ubingwa. Simba anatakiwa kushinda mechi 5 tu anatangaza ubingwa. Ina maana Simba ana vipolo 4. Simba ana pointi 61, Yanga ana pointi 61. Simba vipolo vyetu tutakavyocheza tutawazidi pointi nyingi kabisa. Kumtaka Simba afungwe mechi 5 ni ngumu sana. Simba huyu afungwi. Na kocha tulionao na mpira tunaopiga sidhani kama tunaweza kufungwa. Kwa hiyo hiyo wanakuwa kama wanaota ndoto huku wakiamka asubuhi wanasimulia. Simba atachukua ubingwa mapema kabisa tukiwa na mechi 4 au 5 mkononi tutachukua ubingwa, kwa sababu hao wanaotaka ubingwa kucheza mechi zao zote washinde hawawezi.
Kwa hiyo kwa mahesabu hayo nataka kusema Simba itapigiwa gwaride la heshima Julai 3.
Hicho ndo tunachokitarajia. Labda waombe hii mechi isogezwe karibu, lakini ikisogezwa mbele watajipanga pale na Simba tutapita kama wafalme mabingwa wa nchi, na wao wakitupigia makofi. Hilo walitarajie. Ndio maana unawaona wanakwepa kwepa. Hiyo tarehe 3 sidhani kama washakubali, wanaruka wanananiu, kwa sababu ile mapema wameamua ile, wanasema sisi tumekimbia, lakini aliotoka getini pale nje mbio ni yeye, ambayo Simba inaingia yeye anakimbia. Sisi tulibaki uwanjani. Kama sisi tumemkimbia yeye, alitakiwa akae, mmekimbia, sasa saizi tucheze mpira. Ina maana hayo ni maneno tu, ndio maana hata tarehe 3 hataki. Anajua
Mtihani unaokuja mbele sasa hivi ni Azam ambao unakutana naye kwenye nusu finali. Unadhani itakuwa rahisi kiasi gani kwa wewe kuweza kumshinda Azam?
Azam sisi kwetu ni wa kawaida tu. Yaani hapa timu za hapa hamna timu itakayoweza kutufunga. Timu za hapa Tanzania. Sisi sasa hivi tunaenda kushindana na Mamelodi, Al Ahly, umeona Wydad Casablanca, lakini sio hawa. Sisi sasa hivi hata level ya TP Mazembe tushavuka. Level ya AS Vita tushavuka. AS Vita akipangiwa na sisi anatetemeka. Anajua kabisa ndo mwisho wa yeye kushiriki klabu bingwa. Yaani akipangiwa na sisi level hizo tushavuka. Sasa je, level ya Utopolo utafananisha na wale au Azam? Ina maana hao hamna. Tunawaombea dua wafanye usajili mzuri, waache mambo ya YouTube, wafanye utafiti mkubwa wa wachezaji. Tunatamani nao wawe kama sisi, ili mradi Tanzania yetu tuitangaze vizuri. Kama tutakuwa na timu 3, ina maana Azam pesa anayo, Yanga kidogo tia maji tia maji na yeye japo bakuli linapita. Ina maana Simba tunazo za kutosha tu, hatuna wasiwasi, inajiendesha wenyewe sasa hivi. Kwa hiyo ina maana tukikaa hiyo wote tukifanya vizuri kwenye kimataifa, timu huko za huko zote zitakuwa zinaogopa na wachezaji wengi watatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu ndio kwenye maslahi.
Ni uhakika kusema kwamba makombe mawili itakuwa ni uhakika kuyachukua kwa Simba, maana ya kombe la Azam Sports Federation na kombe la ligi.
Ili la ligi halina shaka, hilo la Azam wala halina shida, tunalichukua tu kwa sababu tumebakia na Azam peke yake. Lakini naahidi kama Utopolo anasema watapita kule, Biashara ni timu nzuri. Biashara unavyomuona KMC na Biashara hivyo hivyo. Biashara anacheza mpira mzuri, ajipange akang'ang'ane sana, na sisi tutamuombea dua ili apite tuweze kukutana fainali, kwa sababu tarehe 3 anatuogopa, ili tumalize mzizi wa fitina, ambapo wanaosema kwamba sisi tulimkimbia wanasema kwamba mbili bila za mganga ilikuwa tunakufa mbili, ndio maana huko juu walijua wanafungwa wamekimbia. Mpira sio uganga, hiyo nyingine inakuwa kama jadi tu, mtu anatimiza matakwa yake, lakini mpira dakika 90. Kama mpira ni uchawi, EF leo angechukua kombe. Kwa hiyo tunawaambia ile ya saa 10 waliosema
Kwani EF ni wachawi?
yani timu kama EF ambayo unaiona iko chini ingechukua ubingwa kama uchawi si wanaloge. Kule kanda ya nyonyo kule ndo wachawi wako wengi kule. Kwa hiyo ina maana kama itakuwa mpira uchawi wale watachukua. Sisi tunawaambia tu kwa Biashara wakakazane. Biashara hayupo kitoto. Biashara saizi ana relax. Kapewa wanakula happy wachezaji. So kuwapitia kuwapa posho waachie. Hakuna hicho. Kama jana mpira wao waliocheza, mpira unaonekana waovu, mwadui wamewaruhusu, wanaingia kwenye 18 mara kwa mara, lakini wachezaji walikuwa kila wakiingia wanapiga fyongo.
Ni yapi? Unadhani Simba ataweza kunyakua kombe hili la Azam Sports Federation Cup?
Mategemeo ni kwamba Simba inaendeleza vitasa na ni ushindi mwanzo mwisho, na kombe linabaki pale pale, kwa sababu kulitoa kwenye kabati ni dhambi. Ukilitoa kombe ambalo umeshaliweka kwenye kabati ukampa mtu mwingine ni dhambi. Kwa hiyo mwendelezo wa kuongeza kombe uko pale pale, sio kombe moja, makombe. Sababu tunahitaji makombe mawili yawepo kwenye kabati. Lile kombe lao la maji chumvi lile ndo watabaki nalo wao. Sisi tunaangalia kombe lenye afya, lenye hadhi, ndo litakaa kwenye kabati, na tunatafuta mfanyakazi special kwa ajili ya kupangusa pangusa.
Usisahau kwamba mtani wako bado yupo katika kombe hili pia.
Namzungumza naye, yupo huyu mtani, na kumbuke alikula 4, 4-0. 4-0 alikula hapa. Kwa hiyo hata nikikutana naye ni jambo la kawaida, summarize tu, napiga mkono au tano fresh tu. Kwa sababu yani mimi ligi ya sasa hivi ya Tanzania sioni mtu wa kusema atanisumbua kichwa hata mmoja. Nimesumbuliwa na watu ambao wameshanitoa huko, lakini sio ligi ya Tanzania. Huko yani huko ni kama kumsukuma mlevi akiwa ameshalewa.
Yes, umetoka kwenye michuano ya kimataifa ambapo tayari umetolewa na sasa hivi mnazungumza lugha moja na mpinzani wako, amini mtani wako. Kwenye Azam Sports Federation Cup mko pamoja, lakini pia kwenye ligi bado mnachuana. Unadhani itakuwaje? Utaweza kuchukua ligi na kombe la Azam?
Unamaanisha nini ukisema lugha moja? Yaani kwamba yeye tupo naye tumesharudi kwenye ligi au unamaanisha nini?
Mnagombania ligi na mnagombania kombe moja mzee.
Ehe, tunagombania kombe moja. Lakini akae kijua mimi ni kwa mfano kwa sasa hivi yeye sasa hivi ameshakuwa VIP wa kuteuliwa sasa hivi. Sio ule wa kupambana, yule wa kuteuliwa viti maalum. Kama kule viti maalum. Kwa hiyo yeye ametegemea mimi ni mbebe ndo aweze kupanda ndege. Kwa hiyo yeye atulie, mwanaume nichukue kombe ili tuendelee kusonga mbele. Na asiwe anakaribisha wageni kwa kuwapokea. Yeye awapokee labda tu kuja kuangalia mpira, lakini asijifanye kama vile anawajua sana. Na sasa hivi wameshaondoka wageni, anapata aibu yeye. Na akae kijua, mimi sitoache kombe lolote safari hii. Mnyama karudi kwa hasira nyingi sasa hivi, mkae mkijua. Yaani haya majeraha aliyopata hapa, yaliyopata South Africa, anayarudisha kwenye ligi kuu. Na hii ni onyo. Na tushajirekebisha kwamba sasa hivi yoyote atakayekaa mbele yetu ni kichapo. Tunaenda kwa Namungo kule ni kichapo. Tutakutana na Azam ni kichapo. Kwa hiyo kombe la FA ligi ni batu batu. Yaani ni mwanzo mwisho. Sasa hivi hatutaki kuacha kitu chochote.
Lakini mzee, mbona unajiamini wakati ndio kwanza umeingia nusu finali?
Sikiliza nikwambie, najiamini kwanza, nimepata experience ya mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo na uhakika na ninachokiongea. Siongei ili mradi nikufurahishe au nimfurahishe mtu mwingine. Na hawa jamaa wanaopanga kutukimbia sisi tarehe 3, tutaingia hapa uwanjani, tutafunga mageti. Akishaingia tu tunafunga mageti na dereva tunachukua ufunguo tunaondoka zetu. Hii tabia ya kutukimbia ife. Unachokimbia nini? Unakimbia nini? Kuolewa utaki au?
Aliyekimbia nani?
Pesa nimeshatoa, kuolewa utaki au? Unamkimbia mumeo kwa sababu gani? Utakuja kuolewa uzeeni una miaka 45 au? Ukiwa bado mtoto mdogo mbichi uolewe, unachokimbia kitu gani? Wewe unafuata sheria, kanuni. Kanuni nani kasema kanuni gani? Wewe kanuni unazijua wewe? Kanuni ya ndoa unaijua? Kanuni ya ndoa unaijua?
Bana, imeisha hiyo.
Yeah.
Najisikia vizuri, najisikia furaha kwa maana tumepata ushindi wa goli 3, then tumefuzu kwenda nusu finali kwa ajili ya kucheza na Azam.
Mlishinda goli 3 mechi iliyopita dhidi ya Kaizer Chiefs, hazikutosha. Pengine uliingia uwanjani leo ukiwa na hofu kwamba inawezekana Dodoma Jiji wakawakazia vile vile msiweze kufuzu kuelekea nusu finali.
Hapana, Dodoma Jiji ni wazuri, wako vizuri kimchezo, lakini tulikuwa tuna imani kwamba tukiingia tutacheza na tunafuzu. Tunashukuru Mungu tumepata ushindi mzuri.
Unafahamu kwamba michuano hii ya Azam Sports Federation Cup bado pia wale wananchi bado wapo pia katika michuano hii. Hauna hofu kwamba pengine kwa sababu kuna wananchi mnaweza mkakosa kombe hili kwa sababu wananchi mtakuwa mnapambana nao pia katika kombe hili?
Mimi sina wasiwasi na wananchi, ila tu ninachoomba tutakapokutana nao, tukifanikiwa kukutana nao finali, wasikimbie kama wanavyokimbia.
Kwani wanakimbiaga?
Wanakimbiaga ndio.
Okay, ni mchezo mzuri. Nani aliyekuimpress pale uwanjani? Wachezaji gani ambao umeona wameonyesha kiwango kikubwa katika mechi ya leo?
Mimi wachezaji wote wamecheza vizuri siku ya leo, wote wamecheza mchezo mzuri. Morrison kacheza mchezo ambao umetufurahisha wote mashabiki kwa ujumla na wachezaji wote pia.
Tunazo mechi kadhaa kabla ya kuelekea ile tarehe ambayo imepangwa kuzikutanisha Simba na Yanga tena. Kiwango cha Simba sasa hivi kinakufurahisha kwamba unaweza ukampiga mpinzani wako pengine?
Sasa hivi Simba tuna hasira, tuna hasira kubwa kabisa, na bado wanazidi kutuongezea hasira. Kwa hiyo hamasa tulionayo ni kubwa. Kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri tunapokwenda. Kombe la FA tutalichukua, na hata kombe la ubingwa, klabu bingwa,
Bingwa umetoka, umesahau?
kombe la ligi kuu tutalichukua mwaka huu.